Leo hii tumepokea ugeni ikiwa kama ni sehemu ya kawaida yetu kuona kwamba kuna Watanzania ambao wanaona kazi zetu na kuweza kuendelea kutushika mkono na kutusaidia pale ambapo wanaweza. Na leo hii tumepata bahati sana ya kukutana au kutembelewa na dada yetu ambaye atajitambulisha na atatuelezea ni nini kimemsukuma ameweza kufika hapa. Tunafurahi sana tunapokea wageni wengi ambao wengi pia wamekuwa wanatukumbuka pale ambapo wanakuwa na siku zao za kuzaliwa, wanaona kuliko washerekee nyumbani kwao peke yao, basi wanakumbuka ni bora wakaja wakasherekea na watoto hawa ambao ni tunasema ni malaika wa Mungu, ambao tunasema ni malaika wa Mungu, na wanahitaji pia nao kufurahi na kuburudika na kupata furaha ile ambayo kama watoto wengine wanapata.
Naitwa Paul Magola, ni professional motivation speaker. Ni mkufunzi wa biashara na ujasiriamali. Kikweli kitendo ambacho alichokifanya dadangu Shamsa namjua kama mjasiriamali na mfanyabiashara, lakini kitendo alichokifanya cha kuja kufurahia happy birthday yake au siku ya kusherekea pamoja na watoto wa Nifo Foundation ni kitendo ambacho kimeongeza hope ama matumaini makubwa sana kwa watoto wenyewe, kwa viongozi nahisi pia wa kituo na nahisi pia sehemu kubwa sana hasa kwa watoto, kwa sababu watoto wanataka kuona kwamba ukiachana na wale walezi wao ama viongozi wao ambao kama kina dada Flora na timu yake, wanapoona kwamba kuna timu ya watu wengine ambao wanakuja kule nje ambao wanaonyesha upendo na wao, nahisi ni njia mojawapo ya kuwakaribisha vizuri kwenye jamii na kujisikia kwamba na wao pia ni wana haki kama watoto wengine ambao wanaishi na baba zao na mama zao, lakini pia wanakuwa wanapata ile furaha ya kupendwa na watu wengine wa tofauti na wale wanaojua changamoto zao. Kwa kiukweli kitendo cha kufurahi pamoja na hawa watoto mimi binafsi kimeniongezea matumaini makubwa sana, na Pia nimejifunza vitu vingi sana kukaa karibu na hawa watoto, kwa sababu unaona kabisa kwamba kuna ule muda ambao mtu anapata kila kitu ambacho alichokuwa anakihitaji. Watoto wanahitaji furaha, watoto wanahitaji kupendwa, lakini pia watoto wanahitaji kujaliwa ama wanahitaji care, special care. Ukweli nimefurahi sana, na naweza nikasema tu kwamba hata na wale wengine ambao wewe unayenitizama hapo ulioko nyumbani ama uko mahali popote pale, tujaribu kuweza kuwa na ile mioyo ya kujitoa kwenye kitu chochote kile. Si lazima uje na vitu vingi sana, lakini unaweza ukagawana na wale watu kile kitu kidogo ambacho ulicho nacho, ukagawana na watoto kama hawa, ukasherehekea nao pamoja. Unaweza kuwa umesaidia sehemu kubwa sana ya taifa katika kuongeza matumaini kwa watoto wadogo, lakini pia matumaini kwa watoto ambao wamekulia kwenye mazingira magumu, matumaini kwa watoto ambao wamekutana na hali ngumu kwenye umri mdogo kwa wao, na pia ni kuwatengenezea hamasa ya kutoka kwenye ubongo na furaha ya kujisikia amani kuwepo duniani.
Watoto mmefurahi? Mbona hata hamwezi kuongea? Mmefurahi? Mmeshiba? Mmekula nini? Mmekula vingi vingi. Mmenibakizia? Eh? Tuna furaha sana leo tumetembelewa na mrembo, ataenda kutuambia majina yake na kwa nini amekuja kwetu leo. Na watoto wetu wamekula kama unavyoona kwenye clips zinazopita hapo, wamekula, wameenjoy, wamefurahi. Na tunafurahi sana tunapoona watu wana siku zao za kuzaliwa au wanapokuwa watoto wamepata kipaimara wanakuja kula na watoto wetu. Kiukweli natamani watu wengine wangekuwa wanajifunza. Sio lazima waje kwenye vituo vya kwetu peke yake, waende hata kwenye vituo vingine au waende wakakusanya watoto mtaani wakae nao wale nao. Kwa hiyo leo tumetembelewa na dada ambaye leo ni siku yake ya kuzaliwa. Mmemwagia maji? Mmemsamehe? Okay. Leo ni siku yake ya kuzaliwa na amekuja kula na watoto wetu, atatuambia majina yake. Karibu my dear, na shukrani nyingi, Mungu akubariki. Tuambie majina yako na kwa nini haukwenda kufanyia sherehe yako hii nzuri sehemu nyingine tofauti na kwa watoto. Karibu.
Asante. Naitwa Shamsa Hamisi, ninaishi hapa Mwanza, maeneo ya Nyakato. Siku hii ya kuzaliwa nimeamua kuja kula hapa kwa sababu nilikufollow kwenye akaunti yako ya Instagram, nikawa nafuatilia jinsi unavyosaidia watu, uko nao watoto. Hasa Magu alikuwa ananifurahisha sana na vituko vyake, nilikuwa nikiviona nafurahi. Lakini nikasema siku moja, siku yangu ikifika, Mungu akinisaidia nikafika hiyo siku yangu ya kuzaliwa, nitaenda kula na watoto wa dada Flora. Hicho ndicho nilikuwa nafurahia sana, nafuatilia.
Nashukuru sana.
Ni mtu ambaye unajitoa dada Flora. Kwa kweli ninafurahia sana jinsi unavyokuwa.
Oh. Lakini unajua siku ya leo ilikuwa ndo nilikuwa nimewaza kama nifunge kituo pia, lakini pia niachane na gasi za wagonjwa kwa sababu kiukweli na changamoto nyingi sana.
Ndio. Ni kweli.
Yaani jana nimeletewa samasi ya kesi ya 5. Yaani watoto wanajua kama mtoto huyu amefanyiwa ukatili, tunamchukua tunampeleka yule aliyemfanyia ukatili anawekwa ndani, ndani kesi inaenda mahakamani, mahakamani ana hukumu, hukumu ikitoka adhabu ikiisha anarudi nyumbani.
Ndio. Ndio.
Akirudi nyumbani anajipanga.
Ndio.
Anaenda kukata rufaa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna rufaa watu wanakata huko, yaani utafikiri wanambizana. Kwa hiyo zinakuja rufaa tofauti tofauti, naletewa masamas tofauti tofauti. Kwa hiyo yale yananivunja moyo.
No.
Nimefika mahali nikasema kuna mtoto mmoja, sijui Mungu kwa nini alinikutanisha na yule mtoto, kwa sababu kesi zimeshakuwa 4.
Ndio.
Nashinda anakata tena rufaa.
Nafahamu.
Nashinda anakata tena rufaa. Kwa hiyo kuna makabila wanapenda kesi pia, tuwasamee.
Ndio, ndio. Nayafahamu.
Basi huyu dada mmemsikia amesema kwamba siku yake ni alitamani kuja kula na watoto na anafurahishwa na Magu. Magu amerudi yuko nyumbani, ndo niko na fimbo mbili hapo, Devi na Magu wananinyoosha.
Ndio.
Tunaenda kwenye Christmas na mwaka mpya, sio?
Ndio, ndio.
Sijui wewe umejipangaje kwenye sikukuu hizi zinazokuja mbele?
Mimi nimejipanga vizuri tu na tamani Mwenyezi Mungu anifikishe hizo tarehe. Kama Mungu atanijalia nitakuwepo hapa tena.
Ha, kumbe utakuja hapa.
Ndio, nimepapenda hapa.
Kumbe nimechokoza.
Hapa mimi nimepapenda kwa kweli na no, yani nimefurahia, nimeenjoy sana na hawa watoto.
Hawajakusumbua? Thank you.
Nimefurahi sana kwa kweli.
Magu, njoo mpe anti zawadi. Sisi hatuna zawadi. Wewe umekuja na umekula na watoto, ile ni zawadi kubwa sana. Kwa hiyo sisi hatuna zawadi kubwa.
Ndio.
Njoo. Weka maji chini Magu jamani. Njoo simame hapa.
Kaya beba mwenyewe.
Eti Magu. Anti Magu. Magu.
Na mami.
Unaitika Magu.
Na mami.
Anti amesema eti uende naye kwake, sawa? Unaniacha mimi? Unaniacha mimi? Utaenda na anti? Utaenda na anti Magu?
Ndio mami.
Ah, na wewe Dave utaenda na anti? Haya, kwa hiyo wote mtaenda eh? Mimi mtaniacha eh? Kwa hiyo mkapande kwenye gari lake mniache eh? Mmenichoka eh? Nimezidi kuwachapa. Eh, Devi. Baba, nimezidi kuwachapa. Kwa hiyo ni bora muende. Kwanza siamshibi. Yesu. Si unaona hata ulivyokonda? Devi, si umekonda? Ah, sawa. Na we Magu, njoo, umekonda? Ah. Haya, chukua mpe mamdogo. Mwambie hiyo ndo zawadi yetu.
Asante sana.
Mwambie hiyo ni zawadi yetu.
Hiyo ndo dazi yetu.
Nashukuru sana.
Hiyo, hebu rudia, hiyo ni zawadi yetu.
Hiyo ni zawadi yetu.
Hatuna kingine.
Hatuna kingine.
Kingine ni tunakuombea.
Kingine tunakuombea.
Mpe mkono.
Asante Magu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.